Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Ikiwa ni siku nzuri na hapa ni katika kipindi cha Mlinzi wa Haki, na hii leo nipo katika ofisi maalum kabisa za Washehabise wilayani Serengeti nikiwa na mkurugenzi ofisi hizi za Washehabise Mr. Samuel Mewama ambaye nitakuwa naye hii leo, atatupitisha katika mada ambayo nitakuwa nayo hii leo mezani yangu. Majina ni Prince Emma, anachokwasa tuhakikisha kwamba tunaenda sambamba mpaka mwisho uweze kuyafahamu mengi. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Tuma ujumbe wako kupitia namba ile ya 0699 6954 86 pale unapoona ukiukwaji wa haki za binadamu. Popote ulipo Mtanzania, tumia namba hizo, tuma ujumbe wako kwa namba hiyo. Lakini pia kwa wale ambao wana simu janja, pakua app yetu ya Haki Kiganjani ambayo ni hakikiganjani.humanrights.co.tz. Kupitia app hiyo unaweza ukatuma ujumbe wako, lakini pia ukapata mawili matatu yanayohusu haki za binadamu. Ni kwase tu uungane nami, tuchukue break fupi, tukirejea tutafahamu leo tumekuandalia nini mezani. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Mada ambayo tutakuwa nayo, tutakuwa tunagusia haki za mwanamke, haki za wanawake hasa katika ukatili dhidi ya vipigo, lakini pia wivu na mapenzi. Tutagusia hapo vipigo na wivu wa mapenzi. Wengi wanawake wanapata ukatili dhidi ya vitu hivyo, wivu wa mapenzi, lakini pia vipigo. Na hapa nipo na mkurugenzi wa Serengeti. Kuna mengi yanazungumzwa hapa Serengeti, atatugusia tuweze kuyafahamu nami na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti. Lakini pia tutagusia haki za watu wenye ulemavu hasa wanawake. Tutagusia vitu hivyo viwili. Ninachokwasa tu hakikisha kwamba hutoki hapo, tuweze kwenda sambamba. Haki za wanawake hasa katika ukatili wa mwanamke dhidi ya vipigo na wivu wa mapenzi. Mkurugenzi, karibu tuweze kugusia mada hizi ambazo tuko nazo. Habari za majukumu mkurugenzi?
Tunamshukuru Mungu. Karibu sana tena.
Upo sawa kabisa?
Karibu kwa mara nyingine.
Bila shaka umejiandaa vyema tuweze kugusia hivi na mtazamaji wangu aweze kuyafahamu mengi. Hebu mkurugenzi, twende moja kwa moja tusipoteze muda katika swala zima la haki za wanawake. Hapa tugusie katika ukatili dhidi ya mwanamke katika swala zima la vipigo na lakini pia wivu wa mapenzi. Tuanze na mazingira yetu hapa Serengeti. Kuna mengi yanazungumzwa kwamba pengine mwanamke asipopigwa hapendwi, vitu kama hivyo, na tunashuhudia vipigo ni vingi, lakini pia wivu wa mapenzi unajitokeza katika jamii zetu. Twende moja kwa moja mkurugenzi, tugusie hapo. Karibu.
Asante mtangazaji, niende moja kwa moja kwenye ile hoja ambayo umeitaka kwamba watu wanazungumziaje Serengeti.
Naam. Naam.
Watu kwenye hiyo kauli ambayo umeisema mwenyewe kwamba wanawake labda wa kabila ya huku Serengeti asipopigwa hajisikii kuwa na amani au haonyeshi kupenda.
Naam. Naam.
Hili swala linaweza kuwa lipo kwa sababu wivu ni kitu ambacho ameumbiwa binadamu, na sidhani kama ni mwanamke tu ndio ana wivu.
Naam.
Lazima tujue kabisa wivu uko kwa mwanamke na uko kwa mwanamume.
Naam.
Kwa hiyo Kuna mahusiano makubwa kati ya wivu na hicho kinachozungumzwa nje, lakini ukija hapa wilaya ya Serengeti utakuta haya ni maneno tu, lakini hayana ukweli ndani yake, kwa sababu mtu kwa maana ya kwamba amekorofishana na mume wake akampiga na baadaye wakaelewana wakati huo huo, au wakaendelea na maisha wakati huo huo.
Yes.
Hiyo ndio chanzo cha watu kushangaa kwamba inakuwaje, wanapigana, wanapigwa. Mimi nafikiri tukubaliane, inaweza kuwa ni wivu wa mapenzi, lakini tunakwenda mbali sana, tunakuta swala la mfumo dume huwa linajitokeza hapo, na mfumo dume na kwa tabia au jamii ya wanaume wa huku wana ujasiri fulani au ukali fulani.
Naam. Yes.
Mimi nashindwa kuita kama ni ukatili
Naam.
na kwa sababu unaweza ukakuta, nashukuru mada imechanganya ukatili dhidi ya wanawake, vipigo na wivu wa mapenzi.
Yes.
Takwimu ziko juu na ziko juu, lakini tunazidi kutoa elimu kwa sababu kumpiga mwanamke pia wanaume walikuwa wameshajijengea tabia kwamba kama usipompiga mwanamke, wanaume wameshajijengea tabia kama usipompiga mwanamke basi yeye hata kuona kama wewe ni mwanamume, hata kuona wewe ni mwanamume bora.
Yes. Naam.
Na ile mfumo dume ndio itakuwa kusema wanaume wanataka kuheshimiwa, wanataka kuogopwa, si kuabudiwa, hapana. Wanataka jamii waone kwamba wao wana react kama wanaume na vitu kama hivyo. Sasa imekuja kupelekea hatua matokeo yake ni kwamba madhara kwa afya ya kina mama. Ndio maana sasa watu wa haki za binadamu tunaona ni lazima tukemee hili, kwa sababu unapompiga mwenzio kwa vyovyote lazima umemfanyia maumivu fulani. Haijalishi kwamba hata jali, anaweza asijali tu kwa ajili ya mfumo wa maisha, lakini hakuna kipigo ambacho mtu anakipenda. Kipigo ni kipigo tu. Sasa zamani ilikuwa si rahisi mwanamke wa mkoa wa Mara, hasa hususan wilaya ya Serengeti, kwenda kumshtaki au kuripoti kwa vyombo vya dola kwamba mume wangu amenipiga. Lakini kwa sasa wamebadilika, na wanawake wameelimika, kwa hiyo na wao hawataki kupigwa tena. Na ukiangalia hivi vipigo na wivu wa mapenzi baadaye vilileta shida, taharuki kubwa na kupelekea vifo, kupelekea hata vifo. Na
Labda mkurugenzi, hapo katika swala zima la ukatili hapo katika vipigo na wivu wa mapenzi, kama ulivyosema, pengine tuseme kwamba jamii inaenda inaelimika kidogo kidogo, lakini pia turejee katika ofisi yako pengine ya washehabise hapo wilayani Serengeti, ni mbinu gani ambazo pengine au mikakati gani mnayoitumia pengine kuwasaidia pengine kufikisha hii elimu kwao? Ni mikakati ipi ambayo unaitumia wewe kama pengine na ofisi yenu kuhakikisha kwamba pengine mnaisaidia jamii hii iweze kubadilika? Naam.
elimu ndio kitu kikubwa sana. Tuna vipeperushi,
Yes.
tuna mabango ambayo tunayatoa na semina mbalimbali zinapojitokeza fursa, na kupitia mabaraza ya jadi, yani yale ambayo yanahusisha viongozi wa kimila kuwaeleza athari na hasara za ukatili. Kwa hiyo tulianza muda mrefu tukiwa tunalenga ukatili wa aina moja, ukatili ule wa kumkeketa mtoto.
Naam.
Lakini tumekwenda mbali sana sasa, tumekuja kwenye ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kisaikolojia. Unajua madhara ya kisaikolojia yanatokana na yale ukatili wa, yani kwa mfano matusi, matusi na unyanyapaaji, Na hii unyanyapaaji nitakuja kuielezea kwenye tunapozungumzia wanawake wenye aina fulani ya ulemavu.
Shukrani sana mkurugenzi, hapo umeweza kugusia vyema. Naamini kupitia mbinu hizo, naamini elimu itaendelea kuenea, lakini pia naamini wanajamii watabadilika. Labda pengine mkurugenzi, utugusishe kidogo katika sheria, pengine sheria na mlindaji sasa mwanamke dhidi ya vitendo hivi vya ukatili. Karibu.
Sheria iko wazi, ni jinai kumpiga, kupiga vipigo.
Naam.
Maana kwa leo tuko tunazungumzia sana sana vipigo.
Vipigo.
Kipigo ni jinai na sheria iko wazi kwenye kanuni ya adhabu ile sura ya 16 Penal Code, na ataadhibiwa mtu kulingana na taarifa za daktari na madhara aliyoyapata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakwenda hakimu ataona ni inaweza kuwa ni kosa kubwa kiasi ambacho kwamba ikaonekana kabisa kwamba huyu mtu alipiga hata akitaka kukusudia kuua. Kwa hiyo vyote vile, jinsi ulemavu ulivyo na jinsi madhara aliyoyapata na ushahidi utakaokuwa umejitokeza, kwa hiyo mtu ataadhibiwa. Watu wanafungwa mpaka miaka 5.
Naam, shukrani sana mkurugenzi hapo katika swala zima la sheria imegusia vyema. Lakini pia mtazamaji, naamini umekwishapata kitu hapo kwenye vitu kama hivi ambavyo ni vya ukatili hasa kwa mwanamke. Inabidi tuweze kushirikiana pengine kuvitokomeza au pengine kuvipinga ili jamii yetu iweze kuishi kwa amani. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaweza kugusia kidogo pia katika swala zima la wale wanawake wenye ulemavu wanapewa sheria na walindaji au pengine ni namna gani wanaishi katika jamii zetu.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usimtie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Baada ya break fupi hiyo, basi tuweze kuendelea tugusie kidogo haki za watu wenye ulemavu hasa mwanamke. Mkurugenzi, karibu tugusishe hapo katika hii mada ambayo pengine au pengine hii kitu. Karibu.
Nilipenda niizungumzie hii na kwa vipengele vile vya kisiasa
Naam. Naam.
pamoja na kiuchumi. Kwa hiyo labda huku kupitia vyombo vyetu hivi tujaribu kukumbushana na ni waase wasichana wetu, wanawake wetu, wasichana wetu ambao wamemaliza vyuo, ambao wana ulemavu, wajaribu kuona fursa na waandike maombi, wasihofu, kwa sababu sisi wenyewe tumeshapeleka waraka kwa mkurugenzi tukimuelimisha, tukimwambia kuhusu hili kwamba inapotokea nafasi za ndani za kazi, wanawake wenye ulemavu, mabinti wetu wanaweza.
Gusia sheria inamlindaje sasa huyu mwanamke ambaye ni mwenye ulemavu, lakini pia tunaona bado anaendelea kutendewa vitu vyenye au pengine vitendo vya ukatili. Sheria inamlindaje au pengine sheria inazungumzaje hasa kumstiri mtu huyu mwenye ulemavu? Karibu.
Kwa leo tumekuwa tukizungumzia
Naam.
swala la kiuchumi pamoja na ile swala la kisaikolojia, yani kwa maana ya kwamba unapomnyanyapaa kwamba ni mlemavu, kwa mfano albino, hiyo ni kosa na ni kosa la kiudhalilishaji. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Sheria inamlinda pale utakapokuwa umebainika kwamba umemfanyia kitendo cha udhalilishaji.
Shukran sana Mr. Samuel Mama, mkurugenzi wa Washehabise. Ni hapa Serengeti, unaweza ukafika hapa katika ofisi zake ukaweza kujifunza mengi kama alivyokuambia. Ofisi hii ni maalum kwa ajili yako, usikae mbali. Lakini pia ni Serengeti TV na serengetitv.com tunakupatia habari hizi, na kwa maana lengo letu ni kukuhabarisha, lakini pia ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Kama tulivyoanza tulikuwa tunagusia haki ya mwanamke, ukatili, hasa swala zima la vipigo na wivu wa mapenzi, lakini pia tumemalizia kwa kugusia watu wenye ulemavu, hasa wanawake ambao wanabaguliwa pengine kufanyia vitendo vya ukatili. Lakini pia kulingana na maelezo ya mkurugenzi wetu, lazima tuweze kuishi nao kwa upendo na kuwathamini, kwa sababu pia wana haki kama binadamu wengine. Nachokuasa tu endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata habari nyingi na matukio na vipindi bora kama hichi cha Mlinzi wa Haki. Ulikuwa nami Prince Emma, nikutakia siku njema na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.